Tofauti sijui na nani, mtu wa Yanga mwingine yote. Wewe imekuwa muhimu zaidi sana kwako. Kwa hiyo mimi nakushukuru.
Mimi injinia, umenishukuru vya kutosha sana. Mimi sikushukuru chochote, ila Allah mwenyewe ndo anayejua, sio mimi. Sisi binadamu tunaishi ndani kwa unafiki, kilichomo humu ndani mwako sikijui. Si unanielewa vizuri injinia? Hichi ndani humu unachokiwaza mimi unaweza ukawa unanishukuru, lakini mimi nakung'onga, huyu naye hatoi hela. Sijui unanielewa? Sijui unanielewa vizuri. Kwa hiyo mimi sina chochote cha kukwambia, ila anayejua ndani ya moyo wangu ni Mwenyezi Mungu peke yake, ambaye kesho atakayenipa adhabu ya kaburini, si mtu
Naam.
Wow.
mwingine yoyote.
Allahu Akbar.
Sijawahi kupewa mwaliko na kiongozi yoyote yule
Sheikh Saidi.
Allahu Akbar.
zaidi ya wewe. Na nawaambia watu wa Yanga wasikie, wakija wakikupoteza wewe watakuja kulia kilio cha mbwa na kuonyeshea kidole cha shahada hiki. Kwanza unajua kuunganisha watu,
Naam.
pili unajua hawa watu niende na si Waswahili sisi tuna tabu. Waswahili wa Yanga wanataka wao raha, karaha hawataki. Na ili kila siku kwenye vyombo vya habari naliongea, Yanga hawataki karaha, wao wanataka raha tu, karaha kwao ni tabu. Siku moja najua ulipotoka au ulishikwa na hasira ukasema watu wanatoka huko watokako, wameshakula visamfu vyao, wameshakula ugali wao, miogo yao, lakini wanakuja kuongea vitu ambavyo hawavijui. Ni kweli na ndivyo tulivyo, wala sikupingi, na hilo neno liliongea ni kweli, lakini unaona maneno yaliyotokea, watu wakakwambia injinia, omba msamaha, ukawaomba msamaha, lakini kwa nini uliongea? Aziz Ki hakuna mtu yote anayejua hapa anachukua shilingi ngapi. Aziz Ki hawajui nani anamfanya Aziz Ki anatulia, anacheza mpira, anapata wapi pesa, anapata wapi maisha mazuri, ana relax vipi? Shekhe, si hatujui, si kazi yetu, kada kada kaweka pale kada, basi ndio tunachokitaka hicho. Ila mimi nachokwambia wewe umenistiri mimi, haki ya Mungu na mtume umenistiri. Wallahi umenistiri. Yaani wewe bwana mdogo umenistiri. Anayejua ni
Mungu.
Nilikuwa naomba kila siku injinia, naomba nipande ndege. Mungu, mimi napofanya kazi ndio eneo mliochukua. Kwanza mimi kuja kwenu hapa, nyinyi ni partners wetu. Mimi nafanya kazi Lelwe na nyinyi mmeweka uwekezaji wenu kwenye eneo letu la reli. Kwa hiyo hata kuja mimi sijaja kwa ajili ya Simba wala sijaja kwa ajili ya Yanga, nimekuja kwa ajili yako wewe ulionialika katika futari hii. Umenielewa sijui? Ndege zinapita pale chwa zinaenda. Nikawa nasema siku moja nililia na nafsi yangu. Nyie mnacheka lakini mimi ni vitu ambavyo vimenitokea.
Mimi nimefurahi. Mimi nimefurahi.
Nililia na nafsi yangu nikasema, Mwenyezi Mungu, kwani mimi ni nani na wale wanaopita pale ni kina nani? Si wana moyo kama wa kwangu. Hebu Mwenyezi Mungu nisaidie siku moja tu nipande ndege.
Ukapanda.
Mwenyezi Mungu ameniletea ndege, nimepanda Airbus.
Ah!
Hatari.
Dar es Salaam to Mwanza.
Ya kwenda
Hatari.
Nilienda kutembea shekhe. Nitaenda kufanya nini? Mimi bwana, watoto acha watuwekee hivi vitonge vyao, lakini na nilikuwa naomba usiku na mchana nikutane na wewe nganganga. Hivi kama leo Wandula, sisi Wanyamwezi tunasema Wandula, yani tunatizamana. Mimi na furaha kubwa sana. Naweza nikaongea usiku kucha, yani na hata usilale.
Na umepiga naye picha bwana.
Na hakuna aliyopiga naye picha zidi yangu mimi.
Bana sasa waambie sasa baadaye basi mchope.
Nani mwingine? Na.
Bana waambie wazime kamera tumalizane kidogo.
Oa.
Bwana hebu zima kamera.
Bwana ngoja kwanza, ngoja.
Nini sasa?
Ngoja na mimi nimwombe boss tajiri. Nataka nimwombe ngoja, Saidi ngoja.
Wewe hebu ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Ngoja, nimwombe tajiri.
Ngoja. Wewe umealikwa na nani? Injinia, sema ukweli.
Injinia muulize.
Kaalikwa na nani? Au uongo?
Kanialika.
Naomba simu yako.
Injinia kanialika.
Naomba simu yako kama namba yake ipo. Naomba simu yako. Mimi mtu mzima wewe. Si tunafurahi. Mpaka Bairodi. Uliza kwa nani?
Kwa nani?
Kwa marehemu baba yangu mimi. Wanakwenda kuongea, wanacheka, mtani nimekufunga. Simba wakati huo Simba kamfunga Yanga. Watu wanafurahi, lakini sasa hivi imekuwa vita. Upendo hakuna, amani hakuna. Wa Simba anaongea hivi, wa Yanga anaongea hivi, tunaenda wapi?
Wanatukimbia mpaka kwenye futari.
Tupendane.
Wanasema mpaka mnawakimbia.
Kukimbia Yanga na Simba sio jana wala sio juzi, kabla hata ya huyu hajazaliwa.
Kwa kukimbia mlikimbia kweli?
Nakwambia hivi, kukimbia kwa Simba na Yanga hawajaanza jana wala juzi.
Ni miaka dahala. Nikuulize swali moja, najua utakuwa bado kwenye zipu, utanisamehe. Unakumbuka Simba walishawahi kukimbiza timu kipindi cha pili?
Nakumbuka shamba la bibi Shamba la bibi half time tu.
Sasa nini unashangaa?
Hajarudi.
Unakimbia, unakataa au unashangaa nini? Ni vitu vya kawaida, ila mliozaliwa nyinyi sasa hivi na huu utandawazi wa vyombo vingi vya habari inaonekana kwa kwamba Simba kakimbia, kumbe vitu vya kawaida sisi tuishazoea. Kwanza mimi sioni hata ajabu.
Washatukimbia sana, tushazoea sisi. Washatukimbia sana.
Naona ajabu ya nini sasa?
Kwa mlitoroka kweli juzi?
Kutoroka inaweza ikawepo na inaweza isiwepo.
Ile ya juzi wewe unasemaje? Ile ya juzi.
Nyinyi ndio mnasema tumetoroka. Kwa nini nyinyi mlinikataza nisiingie kufanya mazoezi?
Basi usitukimbie na hapa Mzee Saidi.
Na zilikuwa zinaning'inia hizi.
Basi usitukimbie na hapa Mzee Saidi.
Utaki.
Mzee Saidi, usitukimbie na hapa.
Swali ni moja tu, swali ni moja tu.
Inna a'tainaka al-kauthar.
Uwanjani
Huyu naye anataka kunizalilisha Kiarabu subhana.
Ya. Usitukimbie na hapa.
Mzee Saidi, swali ni moja tu.
Ngoja naam.
Unasema sisi tumewazuia mazoezi. Mwaliko katika mwaliko wa Yanga umewalika Simba Sport Club. Kwa nini umekuja wewe peke yako? Wengine viongozi wamealikwa na timu nzima.
Nisikilize. Mimi sijaja kwa ajili ya timu shekhe. Wewe msoma dini bwana. Usiharibu.
Umekuja kwa ajili ya nini?
Mimi nimefunga mwezi wa Ramadhani.
Iftari ya dini.
Huu ni mwezi, nisikilize.
Kwa subiri, huo ulikuwa mwaliko wako special. Sasa mwaliko wa klabu mbona hawajaja?
Nisikilize dogo, usinitawaze kabla sijamaliza. Tulia ili nikupe vitu.
Nipe madini.
Mimi sitaki kuchezea chezea maneno ya dini.
Ndio.
Hapa nimekuja kwa ajili ya ibada ya mwezi wa Ramadhani mtukufu. Nimealikwa na ndugu yangu Muislamu mwenzangu Engineer Hersi. Bwana Mzee Saidi, naomba tuje tufutari pamoja. Shekhe, umesoma dini na umetoa adhana pale.
Ndio.
Unapokataa kwenda kufuturu kwa Muislamu mwenzio, ni nini hiyo?
Uhasama na dhambi kubwa. Haitaki kwa sababu umealikwa.
Nataka unitajie kwa Kiarabu shekhe.
Kwa Kiarabu ni
Unajikanyaga?
Sio kwa Kiarabu vipi?
Usifurahi shekhe, hili jambo linakwenda mbali. Hili jambo ni la kitaifa.
Ukialikika alikika. Ndio.
Anataka kumpe wa Kiarabu.
Umenielewa? Ukikataa kwenda kufutari, kama uwezi nimwite, kuna shekhe hapa nimemuona, yupo mwanazuoni. Shekhe Manara yupo hapa.
Yuko wapi?
Unakataa, yupo, nimeshaonana naye na nimesalimiana naye.
Allahu Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Sijui unanielewa vizuri.
Nimekuelewa Mzee Said.
Unapokataa kwenda kwa Muislamu mwenzio, kakualika uende ukafuturu, una maana gani? Unatakiwa uitweje wewe?
Mzee Saidi, lakini hata klabu yako nayo ilialikwa.
Malizana nao Mzee Said.
Hao wanajua wenyewe. Hayo ya kwao. Mimi nimealikwa kama mimi. Mimi sijaalikwa na Yanga. Mimi nimealikwa na Engineer Hersi.
Ah, kumbe wewe mwaliko wako ulikuwa ni special kabisa.
Ninja kabisa. Sijapigiwa simu na mtu yote. Ally Kamwe kafanya kusisitiza tu. Mzee Saidi unatakiwa uje ufuturu, nikamwambia inshallah mimi nakuja.
Haya,
Lakini tayari engineer alishanialika.
Engineer Hersi ni rais wa klabu ya Young Africans. Unajisikiaje wewe binafsi mwanachama wa Simba Sports Club kualikwa na kiongozi wa juu kabisa wa klabu kubwa?
Kwanza muulize huyu hapa, huyo si wa Simba kama kapiga naye picha. Mimi naondoka sasa hivi hapa.
Kadi hapa Mzee Saidi, kadi hii hapa.
Umepiga naye picha?
Kadi umepewa, mimi mwenyewe nimepewa, wewe umepiga naye picha.
Mimi nimepigiwa huu mwaliko.
Ndio ujue kwa kwamba mimi ninavyoviongea ni dawa kwa kila mtu.
Saidi, mwaliko mkubwa huu.
Nisikilize bwana mdogo, usikurupuke. We umezamia. We umezamia.
Huwezi kupita Saidi, huwezi kupitwa pale.
Umepigiwa simu na nani? Mwite na mwenzio yule, yuko wapi yule?
Mimi sija nani, sikiliza.
Mwite na mwenzio wote mje watu wa Simba hapa.
Wavamizi.
Mnatakiwa mtoe upendo na amani kwa kwamba wenzetu wanakifanya hiki na sisi tunatakiwa tufanye.
Ngoja, ngoja.
Mpira sio uhasama.
Kwani Saidi, kwani tumekuja hapa?
Mimi sijui wewe mwaliko na nani?
Mwaliko. Sikiliza wewe.
Mimi nitamuita engineer.
Mwite sio engineer. Wewe umepigwa na engineer, mimi nimepigwa na Ally Kamwe.
Sasa kumbe.
Au kila mtu
Sasa Ally Kamwe si mtu wako bwana. Na nimeshawaoneni kwenye clip anakuita Kolo yule, mwambie mimi anite Kolo.
Sio mtu wangu.
Hawezi kuniita. Anajua mimi mzee wake. Sina kwambia kweli. Naam shekhe.
Mzee Saidi, kila mtu, kwa hiyo kila mtu hapa wakati wa kuondoka ndo atajua nani kaalikwa na nani kwenye kuondoka.
Naam. Ndio manake. Ndio manake shekhe. Hii ni mimi nataka nikwambie bwana mdogo. Hii kwangu mimi, yani sijui nikwambieje. Sina hata jinsi ya kuongea. Nisemeje, nichagulieni Kiswahili cha kuongea kwa injinia ili kusudi anielewe huyu mzee alichokiongea kimenifariji hata mimi moyoni, yani kimfariji injinia.
Hata kizungu ongea tu.
Siwezi, yani sikijui kwa sababu nimeshikwa na butwa kuonana na watu.